Huyu Esden ni mtu wa namna gani? Eh? Maana naambiwa mzee wangu wewe ndio baba wa mke wake, sio?
Swadakta kabisa. Labda nikwambie mheshimiwa mwenyekiti, jambo usilijua sawasawa na usiku wa kiza. Esden ni kijana mzuri sana, kijana mpambanaji, kijana mwenye upendo wa kipekee na kijana mpenda maendeleo.
Kwa hiyo kupambana kwake ni kwa kuuza madawa ya kulevya, si ndio eh? Maana ni mpambanaji, anapenda watu kweli, kwa kuuza madawa ya kulevya.
Mzee wangu, naomba nikwambie, hizo ni habari za uzushi za wanahabari na wanataka habari na wambea. Yule bwana amefungwa kwa hila, hata kifungo chake amefungwa kwa kusakisiwa tu kesi, hakuna ushahidi kamili mpaka leo mtu ameweza kutoa, ila hila za watu ndio maana amefungwa.
Unataka kuniambia hajihusishi na madawa?
Sio kama nacheka na furaha, nacheka kwa huzuni. Mwenyekiti, wewe una historia yako ya maisha yako huko nyuma, mimi pia na historia yangu ya maisha yangu huko nyuma, na huyu bwana mdogo hata japokuwa ni mdogo ana historia ya maisha yake huko nyuma. Kilichomfunga Esden ni madhia tu ya watu, roho mbaya tu za watu. Labda unauliza hivi, unataka kujua nini na kwa sababu gani?
Mimi nitaka kumjua zaidi tu, maana ni kijana ambaye nimemwonaona tu, sielewi zaidi kuhusu yeye. Kwa hiyo nilitaka kujua huyu Esden hasa ni nani. Lakini pia nawaombea heri sana katika kumtafuta kwenu mumpate. Na akimalizana na hizi kesi zake hizi, mwambieni nina salamu zake.